Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye katukutanisha tena katika kipindi kingine cha tafsiri ya Qur'ani tukufu, kipindi ambacho kinachokujia kikikueleza mambo mbalimbali katika hukumu za kisheria ambazo zilizokuja katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia ni ukumbusho kwako wewe ili uweze kujua nini unatakiwa ufanye, ni kitu gani ambacho unatakiwa ukijue katika maandishi ambayo, katika maandiko ambayo yaliokuja katika Qur'an tukufu. Lakini pia ndugu zangu katika imani, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuumba, hakutuacha bure, ndio akatuletea kitabu, ndio mwongozo wetu. Kwa hiyo ni wajibu kwako wewe kujua yaliyomo katika hiki kitabu. Kwa hiyo ndio maana vipindi kama hivi vikawepo kwa ajili ya kukumbusha ili uweze kufuatilia na ujue maneno ya Allah Tabaraka wa Taala na uweze kuyafanyia kazi kwa ujuzi na maarifa. Kama ilivyokuwa kawaida ndugu zangu, leo tuko katika sura mpya kabisa. Baada ya kumaliza katika vipindi vilivyopita Suratul Mumtahina, leo tunaingia katika Suratus Saf. Kabla hatujazungumza chochote kuhusiana na Suratus Saf, kama kawaida tujiandae kutafuta msahafu uko wapi, daftari liko wapi, peni iko wapi, ili uandike tafsiri mbili tatu au ufuatilie na sisi ili uweze kunufaika mawili matatu. Kwa hiyo tunampa fursa shekhe wetu aweze kutusomea hizi aya ambazo tutakazozitafsiri leo, kisha urudi tuwe pamoja katika tafsiri inayokuja. Falyatafadhal mashkuran majuran. Naam, wapenzi watazamaji, karibuni tena kwa mara nyingine katika kipindi chetu hiki. Baada ya kuwa tumesikiliza kisomo kizuri kabisa, tuendelee na tafsiri. Ndugu zangu katika imani, kwanza kabisa tuko katika Suratus Saf. Suratus Saf. Hii sura hii ndugu zangu katika imani ni sura ambayo imezungumza pia mambo mengi sana. Suratus Saf ndugu zangu katika imani ina aya 14. Sura hii ina aya 14 na ni sura ambayo ni fupi, sio ndefu, lakini pia imezungumza matukio mengi. Kwanza kabisa tujiulize kwa nini imeitwa Suratus Saf. Imeitwa Suratus Saf kwa jina hili, sawa, kwa sababu imezungumzia mambo ambayo Waislamu wanatakiwa wawe nayo, ikiwemo kupanga swafu katika masala, katika jihadi. Lakini pia ni imeeleza kwamba ni jinsi gani imeitwa pia Suratus Saf kwa sababu imewataka Waislamu pia wawe katika mstari katika kutekeleza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ndio maana ikaitwa Suratus Saf. Na miongoni mwa mambo ambayo yanayopatikana katika hii sura ni kuhamasisha Waislamu kwamba sababu ya kushindwa Waislamu ni kwa sababu ya kutokufuata mwenendo na sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sura hii ina majina mengi ikiwemo suratu inaitwa Suratul Hawariyin au Suratu Isa, kwa sababu ndani yake pia kumetajwa kisa cha Nabii Isa pamoja na watu wake. Kwa hiyo ni katika mambo ambayo tutafaidika, tutanufaika katika sura hii. Tukianza kabisa na chanzo cha kuteremka hii sura, Mwenyezi Mungu kwanza kabisa ameanza kwa kusema sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ard wa huwa al-azizul hakim. Kawaida mambo ambayo ni mazito yanayokuja kutajwa katika Qur'ani yanaanzwa na neno sabbah. Sabbah ni utakaso, kumtakasa Mwenyezi Mungu na kila aina ya mapungufu. Kwa hiyo Allah kaanza kusema sabbaha lillahi, yani vimemsabih Mwenyezi Mungu vyote vilivyomo katika mbingu na ardhi, na Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na ni mwenye hikma.
Kisha akataja Mwenyezi Mungu aya inayofuata, ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Ndugu zangu katika imani, sura hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiteremsha kwa sababu. Miongoni mwa sababu ambazo zimeteremshwa ni kwamba ni hadithi iliyopokelewa na Abdullah ibn Salam qala, alisema qa'adna nafaran min ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam. Siku moja huyu sahaba anaeleza kwamba tulikuwa tumekaa kundi la masahaba, na wakati huo vita haijafaradhishwa, vita yoyote ilikuwa haijafaradhishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kupigana vita yoyote. Sasa anasema baada ya hapo tukakaa na Mtume tukakaa na kundi la masahaba, waqulna, tukasema katika nafsi zetu, lau na'lamu ayi al-a'mali ahabbun ila Allah tabaraka wa ta'ala amilnaha, lau tungelijua ibada njema inayopendeza yenye thawabu nyingi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tungeifanya. Kama vile wanasema kungekuwa kuna ibada yoyote ambayo tunaijua ni nzuri kubwa ina malipo mengi, basi tungeifanya. Fa anzala Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu akashusha sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard wa huwa al-azizul hakim, ila qawli ta'ala inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffa, mpaka mwisho wa aya. Fa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akawasomea wale masahaba. Hiyo ni moja katika sababu ya kuteremka kwa sura hii. Lakini pia qala almufassirun, wamesema wafasiri wa Qur'ani kwamba kana almuslimuna yaquluna, Waislamu walikuwa wakisema lau na'lamu ahabba al-a'mal, lait tungelijua ibada zinazopendeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, labadhalna fihi amwalana, zile mali tulizokuwa nazo tungezitoa kwa ajili ya ibada kama hizo, wa anfusana, na nafsi zetu pia tungezitoa. Fadallahumullahu ala ahabbi al-a'mal, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaonyesha na akawajulisha ibada nzuri kabisa inayopendeza. Faqala, akasema inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi, anawapenda wale wanaopigana katika njia yake, swaffan, wakiwa ni mstari ulionyoka. Na ndio maana tukasema hii sura imekuja kueleza sifa ya wapiganaji wa Kiislamu, Waislamu wanaopigana jihadi, jinsi wanavyokuwa wamenyosha zile swafu zao kana kwamba ni majengo yaliyokuwa madhubuti. Lakini pia aya hii ikawa inaonyesha kwamba bado kuna ulazima wa Waislamu kuwa swafu moja katika kulingania kunako dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asema fabtuliu yawman bidhalika mudbirin. Naam, anasema wakapewa mtihani katika moja ya vita ambayo iliyokuja wakakimbia. Yani kuna baadhi ya vita ilikuja, kuna vita moja ilikuja Waislamu wakapigwa wakakimbia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapa mtihani akasema maneno haya. Kwa hiyo yote haya ndugu zangu katika imani ni katika vitu ambavyo tutakuja kuvizungumza ndani ya aya yetu hii. Ndugu zangu katika imani, sura hii kama tulivyozungumza imeanza na tasbihi. Imeanza na tasbihi ikionyesha kwamba vitu vyote vilivyoko mbinguni vinamsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vitu kumsabihi Mwenyezi Mungu vinaonyesha kwamba na wewe mwanadamu ukiwemo unatakiwa umsabihi Mwenyezi Mungu na umtukuze Mwenyezi Mungu. Na pia katika maafa tuliokuwa nayo sisi umma wa Kiislamu katika zama zetu hizi, hatumsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatumsabihi Mwenyezi Mungu kabisa. Yaani tasbihi zimekuwa ni adimu, zimekosekana. Yaani mtu kumdhikiri Mwenyezi Mungu na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imekuwa ni adimu sana. Lakini pia tunawapa ujumbe baadhi ya makundi ya wakina mama waliojipanga kwa ajili ya kufanya madhikiri katika majumba, kufanya dhikiri katika masherehe, kufanya madhikiri katika maharusi mbalimbali. Tunasema ile sio dhikri Waislamu, kwa sababu dhikri Muislamu anatakiwa amtaje Mwenyezi Mungu yeye peke yake. Ama ukitengeneza design fulani, aina fulani ya dhikri ya kukusanya na kukohoa, tunasema ile sio dhikri, ile ni fujo, kwa sababu dhikri sahihi ameitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, akatueleza, akatuongoza, akatufundisha, ikiwemo adhkari za asubuhi na jioni, ikiwemo kusoma Qur'ani, ikiwemo kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwemo kufanya tasbihi za subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah allahu akbar, lakini ukiwa wewe peke yako, tena asubuhi na jioni, wala sio kwa msimu kwamba mpaka ipatikane sherehe au hafla fulani.
Kwa hiyo yale wanayoyafanya ni kikundi ambacho ni cha kuburudisha watu, na ndio maana wanakaa wanasimama kwenye masherehe, wanawake wananyanyua sauti, na tunasema sauti ya mwanamke haitakiwi kusikilizika. Sauti ya mwanamke inatakiwa iwe ni maalumu kwa mume wake, na ikibidi kuitoa pia mwanamke atakiwa abadilishe sauti, atoe sauti nyingine nyingine ambayo inaendana na mazingira ya nje, labda pengine ndio au hapana, hayupo, sijui, vitu kama, lakini ile kiumeume yani sauti ibadilike. Lakini kama akiwa na mume wake ajitahidi kuremba sauti, ajitahidi kuleta ile sauti nyororo, sauti ya mideko, vitu vyote hivi vinatakiwa mwanamke akiwa pamoja na mume wake. Kwa hiyo masala ya tasbih hapa, ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu anathibitisha kwamba wewe kama humsabih Mwenyezi Mungu, kama humtukuzi Mwenyezi Mungu, basi kaa ukijua kwamba vingine viumbe vyote vilivyoko mbinguni na ardhini vyote vinamsabih Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu baada ya kutamka aya hii akaeleza kwamba, akatuambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu mlioamini, lima taquluna ma la taf'alun, kwa nini mnasema maneno ambayo msioyafanya? Bimaana aya hii imekuja baada ya yani aya hii imetangulia, lakini pia kuna aya nyingine inayokuja chini na tafsiri ya juu. Kivipi tutaijua? Hapa Mwenyezi Mungu aliposema ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu mlioamini, lima taquluna ma la taf'alun. Asema Sheikh ametaja hadithi ya Abdullah ibn Abbas qala, alisema kana nnasu minal mu'minina, walikuwa watu katika waumini, kabla an yufradha aljihad, kabla jihadi haijafaradhishwa, yaquluna, wanasema wadidna, tunatamani laiti Mwenyezi Mungu angetueleza ibada iliyokuwa kubwa, ibada iliyokuwa bora, ibada iliyokuwa nzuri tuifanye, fanamalu biha. Falamma akhbarahum, zama alipoeleza anna Allah, ya kwamba anna ahabba al-a'mali, ya kwamba ibada zilizokuwa njema ila Allah, kwa Mwenyezi Mungu, aljihadu ni jihadi, kariha dhalika unas, kuna baadhi ya watu walichukia ile jihadi kulingana na dharuba zake za kubeba mapanga, mishare, mikuki katika jihadi. Lakini pia baadhi waliochukia ni katika waumini kama anavyosema hapa, asema fanamalu biha kariha wa shaqqa alaihim amruhu, lakini wengine wakaona kazi ya jihadi ni nzito, ni ngumu, wakapata dhiki. Fanazalat hadhihi alaya, aya hii iliyoanza ikateremka. Kwa hiyo hii aya iliteremka kukemea wale watu ambao walioichukia jihadi. Mwenyezi Mungu akasema, enyi watu mlioamini, lima taquluna ma la tafalun, kwa nini mnasema mambo ambayo msioyafanya? Mambo msioyafanya ni vipi? Kama tulivyozungumza ni kwamba walitamani wajue, wafahamu ibada ambayo ina thawabu nyingi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akataja chini yake, ndio akasema inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi, anawapenda wale wanaopigana katika njia yake, swaffan, wakiwa ni mstari, kaannahum bunyanun marsus, kana kwamba ni jengo lililojengwa kwa umadhubuti. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akawa anawaambia, mimi ibada nayoipenda kama mnataka hiyo, basi mimi napenda ibada ya jihadi. Piganeni jihadi, tena mkiwa pamoja, mkiwa mmeshikamana, mkiwa ni kitu kimoja, mstari, kana kwamba ni jengo lililojengwa kwa umadhubuti. Aya hii iliposhuka, kuna watu wakakasirika, sema da, sasa kama ibada yenyewe ni jihadi, hapo ni hatari, kwenda kukatwa kichwa, kwenda kuchomwa mshale, kwenda kuvunjwa mikono, kwenda kufanywaje. Kwa hiyo kuna baadhi ya waumini walichukia, lakini sio kuchukia tu, wakaona ili jambo hilo ni zito, wakaona ibada hii ni nzito. Mwenyezi Mungu alipoona nafsi zao ziko hivyo, akateremsha aya ambayo ndio iliyotangulia, nayo ni ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la tafalun, kwa nini mnafanya mambo, kwa nini mnasema mambo ambayo msiyoyafanya? Bimaana ndugu yangu mtazamaji, yani kwa mpangilio wa hizi aya mbili tulizozisema, ndio maana hapa tumekaa sana, ni kwamba yani Qur'ani, yani aya itakiwa ianze inna Allah yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi safa, baada ya sabaha lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard wa huwa al-azizul hakim, ilitakiwa ianze inna Allah yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan. Bimaana hii aya ndio inaeleza kwamba wale masahaba walikuwa wanatamani wangejua ibada yoyote yenye thawabu nyingi waifanye, waitoe nafsi zao, watoe mali zao. Kwa hiyo hapa ndio Mwenyezi Mungu angewaambia kwamba haya sasa Mungu anapenda mpigane jihadi, piganeni. Baada ya hapo Baada ya hapo ndio ingeshuka hii, baada ya kuwa kuna baadhi ya watu wanachukia kupigana jihadi na wakati wao wenyewe ndio wametaka, ndio ingekuja hii ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Sasa mimi nimewaambia ibada bora mnayotakiwa kuifanya, sasa mbona hamuifanyi hiyo ibada yenyewe na mnachukia? Sawa, na wakati nimeshawaeleza kwamba mimi ninachotaka ninachokipenda ni hiki hapa, na nyinyi ndio mmeanza kusema laiti Mwenyezi Mungu angetueleza ibada. Lakini pia katika huu mpangilio ndio sahihi ambao uliopangwa hapa katika msahafu. Kwa nini? Kwa sababu tukianza na ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun, ndani yake kuna taslia ya waumini. Yani ndani yake kuna taslia ya waumini, kuna kuwalewaza Waislamu kwamba amri ya Mwenyezi Mungu ikitoka msiichukie, amri ya Mwenyezi Mungu ikitoka muifanyie kazi, amri ya Allah ikitoka hutakiwe kuguna, hutakiwe utekeleze. Kwa hiyo unapoacha kutekeleza hiyo inakuwa sio zuri. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kaanza kukemea wale ambao wanaokhalifu amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana aya hii imeanza kwa hikma kubwa, lakini sio hii tu tulioitaja, lakini jambo la msingi na kubwa, Muislamu anatakiwa kile unachokisema ndio ukifanyie kazi. Kisha Mwenyezi Mungu akasema kabra maqtan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun. Aya anasema inna Allah ta'ala, kwa Mwenyezi Mungu yumqitu, anachukia dhalika hivyo, maqtan adhima, asira kubwa. Kabra maqtan inda Allah, yani Mwenyezi Mungu amekasirika, Mwenyezi Mungu anachukizwa nyie kuwa mnasema jambo ambalo hamlifanyii kazi. Mmeomba mwelezo jambo, ibada ambayo mnataka iwe na malipo mengi muifanye, mtoe mali zenu, mtoe nafsi zenu. Nimewaeleza. Leo hii mnakuja mnasema sisi bwana swala la jihadi lina kazi kubwa, lina dharuba kubwa. Sasa Mungu anataka nini sasa? Hicho ndicho nachopenda mimi. Kwa hiyo tunakemewa sisi waumini, tunakemewa Waislamu kwamba yale ambayo Mwenyezi Mungu katuletea ndiyo anayoyapenda yeye Allah Tabaraka wa Taala, ambaye katuumba, akatuleta duniani, akatupa maisha, akatupa uhai, akatupa riziki. Kwa hiyo anataka tutekeleze, na ni wajibu kwa Muislamu atekeleze yale ambayo Allah Tabaraka wa Taala ameamrisha. Kisha Mwenyezi Mungu ndio akasema kwamba hakika Mwenyezi Mungu yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabili, anawapenda wale ambao wanaopigana katika njia yake, swaffan. Kisha akasema ai bayana Allah, Mwenyezi Mungu amebainisha, lahum, amewabainishia Waislamu, huna katika aya hii, anna alqitala fi sabilillah, ya kwamba jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa a'la ma yuhibbuhu Allahu min ibadi, ndio jambo kubwa, ndio jambo la juu ambalo Mwenyezi Mungu analipenda kwa waja wake. Wa fil hadithi, na imekuja pia katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, rasul amri alislami, jambo kichwa cha mambo yote ya Kiislamu, wa amuduha as-swala, na nguzo yake ni mtu kutekeleza swala. Yaani unapokuwa unataka uwe Muislamu mzuri, Muislamu bora, ni wewe ulinde kichwa cha Uislamu na nguzo yake. Kichwa cha Uislamu na nguzo ya Uislamu ni nini? Ni swala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema. Kisha anasema wadhiriwatu sinamihi, na kilele chake cha huo Uislamu aljihadu fi sabilillah, ni jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kama unataka kuhifadhi dini yako, uwe Muislamu, uitwe muumini, kitu cha kwanza lazima utekeleze ibada tukufu ya swala. Kitu cha kwanza cha Uislamu. Lakini jambo la pili, utekeleze yale ambayo yanayotakiwa kutekelezwa katika dini, lakini kilele chake cha hayo mambo ni jihadu fi sabilillah. Ndugu yangu katika imani, hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha Mwenyezi Mungu akasema, Mwenyezi Mungu anawapenda wale wanaopigana katika njia yake swafan, wakiwa swafu. Aya anasema yasufuna anfusahum swafan, wakizinyosha nafsi zao kwa kunyosha kulikokuwa sawa. Na hapa kwenye swafa, ndugu zangu, ndiyo ilikaja jina la suratu Swaf. Hapa ndipo lipokuja jina la suratu As-Saf. Kaannahum bunyanun marsus, Mwenyezi Mungu akasema, anaendelea kusifu waumini wanaopigana jihadi kana kwamba ni majengo yaliyokuwa madhubuti, yaliyojengwa kwa uimara. Hapa anasema ai multaziqun ba'dhuhu biba'd, yameshikamana na kuungana baadhi yake kwa mengine, yote yako kitu kimoja, yameshikamana.
Hata yasira kaqit'atin wahida, mpaka yale majengo ukiangalia unakuta kama ni jengo moja kulingana na jinsi yalivyoshikana. Na hivi ndivyo Waislamu wanatakiwa wawe. Waislamu wanatakiwa waungane, wawe kitu kimoja. Lakini kuungana huku Waislamu tunatoa tahadhari, ni kuungana katika kushikamana na sunna. Na ndio maana watu Waislamu walikuwa katika njia sawa wanaitwa ahlus sunnati wal jamaa, yani ni watu waliofuata mafundisho sahihi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na jamaa ya wanachuoni wakiwemo masahaba, matabi na matabi tabi'in. Kwa hiyo tunashikamana, tunaungana katika haki, hatuungani katika batil. Yale mambo ya batil yasiyokuwa na dalili, yasiyokuwa na nini, yote tunatakiwa tujiepushe, kwa sababu hayana nafasi yote katika dini. Kwa muda ambao dini yetu imekamilika, dini yetu kuna Qur'ani, kuna hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, alhamdulillah, hatuna hoja siku ya kiyama ya kuzua, hatuna hoja ya kuanzisha bid'a, hatuna hoja ya kuanzisha ibada ya aina yoyote, kwa sababu Qur'ani yetu imekamilika. Na Mwenyezi Mungu ametoa tazkia pale aliposema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina, kwamba leo hii nimekamilisheni dini yenu na nimezitimiza neema zangu na nimekuridhieni Uislamu kuwa ndio dini. Kwa hiyo mambo ya Uislamu yako wazi, hayana mashaka kabisa. Na Mtume anasema taraktukum fi mahajjatin baydaa lailuha kanahariha la yazighu anha illa halik, illa halik. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema nimekuachieni katika uwanja mweupe, lailuha kanahariha, usiku wake na mchana ni sawa. Yani huo uwanja hauna muda wa usiku wala mchana, ni mweupe. La yazighu anha, hakuna anayepotea hapo isipokuwa ni mtu ambaye ni mwenye maangamio. Kwa hiyo usianzishe chochote kama hakina dalili iliyothibiti ya wazi. Kwa nikisikiliza shekhe wangu Sheikh Abdul Fadhil, Mwenyezi Mungu amhifadhi, alikuwa akizungumzia masala haya ya maulidi. Anasema zipo dalili za kufaradhishwa swala, za kuamrishwa watu watoe zaka, za kufunga, za khairati nyingine nyingi, kujenga misikiti na kufanyaje. Dalili ziko wazi, Waislamu wafanye. Mbona dalili ya maulidi ni ya kubambanya bambanya? Yaani wewe ukitaka kugombana na mtu ni kumwambia bana, wewe unafanya maulidi barazanji, kufanya maulidi ya kusherehekea uzao wa Mtume. Wapi Mungu anasema sherehekeeni uzao wangu? Wapi? Sherehekeeni uzao wangu? Maana ni jambo jepesi kabisa, jepesi. Jamani, kwani swala tunaswali Mwenyezi Mungu katuamrisha tuswali? Si zipo dalili za kuswali? Kufunga si zipo dalili za kufunga? Siko wazi kabisa, wazi. Na ndio hiyo mahajjatun baydha Waislamu. Sasa haya mambo mengine nayo yako wapi? Dalili ya kusherehekea maulidi iko wapi? Mbona unasema kwani kwenye maulidi hazisomwi, watu hawamswali Mtume, kwenye maulidi hawasomi Qur'ani, kwenye maulidi sijui hawali chakula. Twauliza dalili iko wapi? Kwa sababu sio kila sehemu ambako kuna kusoma Qur'ani kwamba ndio dalili ya kwamba kunafaa au kuhamisha jina kwenda kwenye jina lingine. Twasema sasa kama ndio hivyo, kwenye swala watu hawasomi Qur'ani, wanasoma, hawamswali Mtume, bali ni nguzo katika nguzo za swala kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, kwa muda ambao tunamswalia Mtume katika swala, ile swala inaitwa maulidi? Nani ataweza kusema maneno hayo? Kwa tunakuta ndani ya Uislamu kila kitu kinatakiwa kiwe mahala pake. Na hii swafa hapa Waislamu tunatakiwa tuwe kitu kimoja, lakini katika haki Waislamu. Wallahi, katika haki tusimamishe kitabu cha Mwenyezi Mungu, tukifanyie kazi na haya yaliyokuja humu. Kwa nini utafute mambo mengine pembeni? Haya kwani haya yana matatizo haya? Hii si Qur'ani ya Allah. Tushike Sahih Bukhari, tushike Sahih Muslim, tushike Sunan Abi Daud, Sunan Tirmidhi, tushike vitabu ummahatu sita, tupekue mle ndani, tuyale tuyafanyie kazi, ndiyo yaliyothibiti kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwani tutafute huku? Sheikh Ibn Taymiyyah akasema, tena wale wenyewe wanaosema Sheikh Ibn Taymiyyah akasema, subhanallah, yani ukiangalia ni fitna, shubha hizi. Sheikh Ibn Taymiyyah akasema, nenda rejea katika Iqtidau Siratul Mustaqim ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, uangalie pale kasema nini kuhusu maulidi. Kasema bid'a, bid'a kabisa, na chini maneno karibu mistari 20 yote bid'a, nyuma yake bid'a, katikati tu pale ndio unachukua hapa.
Tena akasema Sheikh Salim bin Taimia, kama yangekuwa ni ibada maswahaba wangetutangulia. Maswahaba wametutangulia kwenye jihadi kama hivi, maswahaba wametutangulia katika sadaka, maswahaba wametutangulia katika zaka, mpaka Abubakar Siddiq ametengeneza jeshi la kuwapiga vita watu ambao hawataki kutoa zaka. Je, nani anayempenda zaidi baina ya maswahaba na sisi? Kwa hiyo yangekuwa ni kheri, yangekuwa ni ibada, yangekuwepo mpaka wakati wa Mtume. Kwa hiyo tuwakemea sio kwa kumchukia Mtume, bali alhamdulillah Mtume wetu tunampenda na tunamuomba Mwenyezi Mungu atufufue tukiwa katika kundi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini tunatoa tahadhari kwa wote wanaofanya masala ya bid'a. Siku ya Kiyama kutakuwa kuna mtihani kwa watu waliofanya bid'a. Kuna watu watanyimwa kunywa maji katika haudh pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya mambo mengi walioyazua katika dini. Kwa hiyo tujitahadhari ndugu zangu, tushikamane na hii aya kwamba Mwenyezi Mungu anapenda wale wanaopigana katika njia yake, katika jihadi, wakiwa ni kitu kimoja, kaannahum bunyanun marsus. Kisha Sheikh akaendelea kutafsiri katika hii neno marsus kana kwamba ni kitu kimoja, wala yumfidhuhum aladuu, na katika kule kushikamana adui hawezi kupita katikati. Wa idh qala Musa, kisha baada ya hapo Mwenyezi Mungu kueleza ibada anayoitaka akaturudisha katika zama za Nabii Musa na kukopi maneno ambayo aliyoyasema kuambia watu wake. Na taban aya hii ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun, baadhi ya wanachuoni katika kutaja sababu za kuteremka hii aya wanasema kwamba ilishuka baada ya watu kukimbia katika ile sehemu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia wasimame wasiondoke, katika wale wataalamu wa kupiga mishale katika vita vya Uhud. Kwa hiyo walivyoondoka makafiri wakawazunguka, wakaenda wakakaa ile sehemu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amewaambia wasiondoke. Baada ya hapo ikawa ni sababu ya Waislamu kupigwa katika vita vya Uhud, kwa sababu ya kukhalifu amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo baada ya hapo Mwenyezi Mungu akawalaumu akasema, ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la tafalun. Baadhi ya riwaya zinasema sababu hiyo, aya hiyo imeshuka kwa sababu hiyo. Lakini umuman shekhe wetu Shekhe Dr. Muhammad hapa anasema ni kwamba kuna baadhi ya Waislamu ilivyofaradhishwa jihadi walichukia baadhi yao. Na hii kauli ya shekhe ni sahihi kwa sababu tukisema kwamba hii ilikuwa ni ya vita ya Uhud, na hapa shekhe anasema ilikuwa ni mwanzo wa kufaradhishwa jihadi, unaona kwamba kuna tanaqud, kwa sababu kabla ya Uhud kulikuwa kuna vita vya Badr, na sababu ya vita vya Uhud ni makafiri walitaka kulipiza kisasi kwa wale waliokufa katika vita vya Badr. Kwa hiyo bado kwamba aya hii tafsiri ya shekhe hapa ni nzuri na ni sahihi kwa sababu inaeleza hali waliojisikia Waislamu, baadhi ya Waislamu baada ya kuambiwa kwamba tayari sasa watu wanatakiwa wapigane jihadi. Kwa hiyo wakatasawari ile jihadi, zile kero za jihadi, ugumu wa jihadi, ugumu wa kukabiliana na maadui, ugumu wa kupigana uso kwa uso, upanga, mishale, mikuki, wakaona sasa hii ni hatari. Kwa hiyo walivyoona ni hatari, Mwenyezi Mungu akaziona nyoyo zao, kisha Mwenyezi Mungu akaja kuwaongoza na kuwanyosha, akakuambiaje? Akaambia, mbona sasa mnasema kitu msichokifanya? Kwa hiyo shekhe hapa alhamdulillah yuko vizuri na tafsiri yake iko sawa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya hapo akateremsha, akazungumza, akanukuu maneno ya Nabii Musa alayhi salam ambayo aliyoyasema akiwa na watu wake. Wa idh qala Musa liqaumihi, Mwenyezi Mungu anamwambia mtume sasa baada ya hizo aya za kufaradhishwa jihadi, ewe kumbuka ewe Muhammad pindi Musa alivyosema kuambia watu wake, ya qaumi lima tuudhunani, enyi watu wangu kwa nini mnaniudhi? Waqad ta'lamuna anni rasulullahi ilaikum, na ili hali mnajua kwamba mimi ni mtume kwenu ninyi. Tufahamu hapa Sheikh anazungumzaje alaka ya haya maneno na aya ambazo zilizokuja juu za kufaradhishwa jihadi. Ai lamma dhakara subhanahu, zama alipotaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala annahu, ya kwamba yeye yuhibbu almuqatilina fi sabilihi, anawapenda waja ambao wanaopigana katika njia yake. Bayana, alibainisha anna Musa, ya kwamba Musa wa Isa na Isa amara umira bitauhidi wajahada Bayana, Mwenyezi Mungu amebainisha anna Musa, ya kwamba Nabii Musa wa Isa na Isa amara bitauhidi, waliwaamrisha watu wao wampokeshe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wamfanye Mwenyezi Mungu kuwa ni mmoja. Wajahada fi sabilillah, umira bitauhid, afwan, umira bitauhid, waliamrishwa wampwekeshe Mwenyezi Mungu na wakaamrishwa wapigane jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ahalla al-iqaba biman khalafaha, na akateremsha Mwenyezi Mungu adhabu na mateso kwa wale ambao waliokhalifu amri hiyo. Lituhadhira ummata Muhammad, ili kuwatahadharisha ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay yafalu maa nabiyihim, ili wasifanye pamoja na mtume wao Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma faalahu qaumu Musa wa Isa. Yani hapa Sheikh anasema zama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyofaradhisha jihadi, akaona kwamba kuna baadhi ya watu wanachukia jihadi. Alitaka Mwenyezi Mungu kuwabainishia kwamba Nabii Musa na Nabii Isa pia waliamrishwa wampwekeshe Mwenyezi Mungu na watu wake wote wawe na tauhidi ya la ilaha illallah. Kwa hiyo pia wakaamrishwa wapigane jihadi, wakaamrishwa Musa na Isa wakaamrishwa wapigane jihadi na watu wake. Kwa hiyo katika baadhi ya wale watu wafuasi wa Musa na wafuasi wa Isa wakakanusha, wengine wakapinga, kwa hiyo wakaadhibiwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sasa alivyofaradhisha jihadi kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akataka kwamba wasije wakaadhibiwa kama wale walivyoadhibiwa watu wa Nabii Musa. Ndio akawatahadharisha hapa, ndio akasema wa idh qala Musa liqaumihi, kumbuka Muhammad pindi Mwenyezi Mungu alivyosema, pindi Musa alivyosema kuambia watu wake, lima tuudhunani, kwa nini mnaniudhi? Na wakati Mwenyezi Mungu amewaamrisha mpigane jihadi, Mwenyezi Mungu amewaamrisha muwe na tauhidi, na sasa mnakataa, kukataa kwenu mnaniudhi. Kwa nini mnaniudhi? Waqad taalamuna anni rasulullah ilaikum, na nyie mnajua kwamba mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu. Haya ninayoyasema yametoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mnaniudhi kwa nini? Falamma zaghu azagha Allahu qulubahum wallahu la yahdi alqauma alfasiqin. Asema na pindi walipokengeuka wakakataa, Mwenyezi Mungu akazipoteza nafsi zao na nyoyo zao, na Mwenyezi Mungu hawaongozi wale watu ambao ni mafasiki. Sheikh anasema katika tafsiri yake hapa, anasema lima tuudhunani ay bi mukhalafati ma amurukum, kwa nini mnaniudhi kwa kukhalifu yale ninayokuamrisheni. Min asharai, katika sheria, allati iftaradhaha Allahu alaikum, sheria ambayo Mwenyezi Mungu amekuwekeeni faradhi juu yenu kuifuata. Antuudhuni bishatamu walinqas walintiqas, na mnaniudhi kwa kunitukana na kunipunguzia daraja yangu niliyokuwa nayo. Waqad taalamuna anni rasulullah ilaikum, ili hali mnajua kwamba mimi ni mtume kwenu. Almaana ay kaifa tuudhunani ma ilmikum, vipi mnaniudhi pamoja na kwamba mnajua kwamba mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu. Walam yabqa ma'akum shakkun fi risalati, na hamna shaka katika kwamba ya kujua kwamba mimi ni mtume kwenu. Falamma zaghu azagha Allahu qulubahum, yani annahum lamma taraku alhaq, walipoacha ukweli na haki, biidhai nabiyihim, kwa kuwaudhi, kwa kumuudhi mtume wao, amala Allahu qulubahum anil haqi, Mwenyezi Mungu alizipoteza nyoyo zao kunako haki, akazifanya zile nyoyo zisifuate ile haki. Jazaan bima irtakabu, ikiwa ni malipo kwa yale ambayo walioyafanya wale Mayahudi. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, ukiangalia unakuta kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bado anaupenda ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia katika aya hizi tuna mambo mengi tunayojifunza. Jambo la kwanza kabisa ni kwamba ni wajibu kwa Muislamu kumsabih Mwenyezi Mungu. Lazima msabih Mwenyezi Mungu. Na kama hakumsabih ajue kwamba vyote vilivyoko mbinguni na ardhini vinamsabih Allah Tabaraka wa Taala. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni lazima Waislamu tuitumie dini, tuifanyie kazi dini. Dini hii imekuja sio ibandikwe kwenye ukuta au ibaki tu kwamba ni kumbukumbu, lazima tuitekeleze. Jambo lingine ni kwamba kama hatukutekeleza dini, Mwenyezi Mungu anatuangamiza. Lakini pia jambo lingine ni kwamba Mwenyezi Mungu anapenda Waislamu walioungana na kupigana jihadi wakiwa kitu kimoja katika swafu ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Usiwe mbali ndugu yangu mtazamaji, katika kipindi kingine kitakachokuja tuwe pamoja ili tuendelee kujipatia faida katika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.